Nairobi aje aseme jambo. Huyu Chepseba ameleta 10,000. Makofi kwake. Haya, tumsikize yeye sasa.
Okay, Bwana sifiwe. Kwa Father ambayo ni rafiki yangu, sikukuwa najua unanijua, tulipatana na wewe kwa matanga huko. Asante Bwana Faruk. Asante Bwana Gavana ambayo ni baba. Sasa hii tuko na baba wawili, tuko na baba wa nchi Raila Amolo Odinga na tuko na baba wa kaunti Uasin Gishu Bwana Koti Moja, ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa na koti mbili 2027. Niko na rafiki yangu kijana mwenzangu Atandi ambayo juzi Mungu alimsaidia hapo kwa pesa. Sasa hii sitaparara sana bwana nani. Tuko na viongozi wengine. Okay, kitu ya kwanza mimi naitwa Gaucho, Ghetto President. Mimi ni mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Juzi Bwana Faruk nilikuja huku kwa mwaliko ya vijana wa huko Shingishu ya kuja nikuje niongee na hao mambo ya broad based government, kwa sababu hawakuamini mimi ndo nilisumbua nyinyi sana na sufuria na mwiko kama naweza support hii serikali yenu. Na nilikuja nikawaambia sasa hivi bado niko hapo ndani na tuna support President William Ruto na tuna defend, kwa sababu sisi watu wa Nyanza na supporters wa Raila Odinga, sisi ni kama supporters wa Catholic ama wasirika wa Catholic, ambayo unapata father mkati yake ni kubwa kuliko kila mtu na walalamiki. Hivyo ndio sisi tuko watu wa Raila. Wakati alituambia tu support William Samoei Ruto, tuko hapo. Mmetukaribisha. Mimi nataka nikuambie Bwana Faruk, mimi mara yangu ya kwanza kuongea mbele yako. Na nataka niambie nyinyi wa Kalenjin, saa zingine nashangaa na nyinyi pia mnapiga kijana yenu kwa Twitter, TikTok, mkitusi Ruto mkisema yeye pia ni Kasongo. My friend, kwani mmekuwa mmechanganyikiwa na mmekuwa kwa power 24 good years, mpaka saa zingine huyu Faruk anatusiwa na mwezi mdefend. Unajua huyu Faruk namlinganisha na nani, na ule Total Man. Ule alikuwa anaitwa nani? Biwott. Biwott watu walimtusi, watu walimchukia, na alisimama na serikali ya Moi for 24 good years akidefend. Saa hii kijana ambaye amesimama na serikali ya Ruto, ambaye watu wanamtusi, hata ule jamaa wa koti kubwa ule saa kwa Madhia anasema eti huyu ako na station yake ya kuadapt watu, kwa sababu wanajua huyu akiharibu jina ya huyu Ruto atabaki uchi. Mumekubali Ruto abaki uchi? Mumekubali Ruto abaki uchi? Sisi Raila Odinga kwa hiyo position leader ambaye ako ndani, ukijaribu kuguza na haina salary, tunakukimbiza mpaka kwako, na ni opposition.
Asante sana.
Mimi nikimalizia history ya Wajaluo na Kalenjin ilitoka zamani. Sisi na Wakalenjin tulitoka Sudan sisi wote, na vile nyinyi mlipita tu shortcut haraka haraka mkakuja huku, sisi tukafuata samaki tukapatikana pande ile ingine. Ile kitu Odinga alifanya saa hii kusupport nani Ruto, ndio kitu Oginga Odinga alifanya in 1978. Kama Moi amewekwa hapa State House ya Nakuru, wakina Njonjo hawakutaka kuwe Nairobi na wamechukua Kenyatta wamepeleka Mombasa. Wakati Kenyatta alikufa walificha Moi mpaka ule county, sijui alikuwa ni DC ama PC wa Mombasa, ndiye aliambia Moi, Moi akienda kukojoa anasikia simu inalia, anaambia mkubwa wako asaa kufa, kimbia uingie Nairobi. Moi alikimbia bila kuendeshwa na mtu, kama kina Njonjo walikuwa wanamficha, akafika huko ile address cabinet akuwe president. Wakati alikuwa president hivi, mtu wa kwanza kumwendorse ilikuwa ni Oginga Odinga kukubali ya kwamba wacheni huyu kijana kuwe kiuongozi. Na hiyo ndio kitu Raila Odinga alifanya. Wakati Bwana Faruk Gen Z wakiandamana, mimi niliambia baba, baba, sasa hii ndio time yako ya kuchukua president. Aliniambia Gaucho kuja hapa. Aliniambia tukitoa Ruto na vita, hii Kenya itakuwa na amani. Kutoka leo anza kuenda kuongea na vijana ili wasupport hii President William Ruto na tusimame nayo. Na mimi nataka niwaambie Wakalenjin, sisi kama Wajaluo na supporters wa Odinga, Raila vile tuambia ya kwamba Ruto ni mtu wetu, kwa sababu nyinyi pia 2007 mlipea Raila Odinga jina Arap Bebei. Na Ruto akaambia Raila Odinga, my friend Agwambo, we are giving you this mantle Na please don't look back. Baba alikuwa na huruma, akaangalia nyuma tukageuka chumvi. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie Raila Odinga, wale wanafikiri ni weak. Raila si weak. Raila anapenda hii nchi na Raila anapenda hii umoja wa hii nchi. Saa hii President William Ruto alizunguka Central, wanatuambia eti hao watu wamenunuliwa. Sisi tukienda kwa mkutano ya president wanatuambia sisi hatunanga kazi. Sasa hao juzi hawakuwa na kazi ndio wakienda kwa hiyo mkutano ya president. Nataka niseme in 2027 Bwana Tandi, ongea na baba, sisi kama vijana wa Raila Odinga, baba amesafa sana katika hii nchi. Tunajua kupata president hatuwezi pata pande hiyo wengine, tunaweza pata through nyinyi, hata kama ni Atandi ama nani. Lazima tusimame na President William Ruto. Na nyinyi wa Kalenjin, kutoka leo msimame na William Samoei, msimame na William Samoei. Nikimaliza, ule jamaa wa koti kubwa wakati alikuwa anakula Biblia pale Kasarani na William Ruto, alisema ameingia kwa ofisi amepata eti Central Bank hakuna pesa, ni panya inakimbia ndani. Sasa juzi akitoka akikuwa raia ndio panya ilihama. Kwani yeye alikuwa panya Central Bank, ndio sasa ikitoka hao watu wamepata pesa ya kuiba. My friend, msigonganishwe, nawaambia vijana wa Gen Z, please mjue history ya Kenya hii. History ya Kenya hii iko watu wakichukua power wana mtu wao ni wazuri. Kama ni mambo ya kuua, hakuna mtu aliua kuliko Kenyatta. Kama ni mtu wa kuua, hakuna mtu aliua watu kuliko Michuki. Kwani Gen Z walikuwa Sudan. Kama ni mtu wa kuua, hakuna mtu alipeleka watu wetu River Yala kuliko Uhuru Kenyatta.
Asante.
My friend, msidanganywe, tuna support William Ruto na tuko hapo.
Asante.
Baba akisema left, baba akisema left, baba akisema right, sahii amesema ni ru.
Left.
Mimi nimetoa 10,000, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha tumuite Mheshimiwa Chepkonga aje azungumuze. Makofi kwake.
Haya, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi kwanza nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mheshimiwa Farouk Kibet